Nini maana ya ushirikina?
Kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni ushirikina.
Ukisema Yesu ni Mungu au kumshirikisha yoyote na Mungu, jambo hili linamfurahisha Mwenyezi Mungu?
Hapana, halimfurahishi hata kidogo kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mtu yoyote au kitu chochote. Jambo hili ni kama kumtukana matusi.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile MUNGU yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu wetu wazee, tumefika katika kambi katika mlima sita na mwanafunzi mwenzangu mbele yangu, naomba ajitambulishe kabla ya kumuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Musa Bahati Nyerere, natokea tawi la Mitobo, mkoa wa Simiyu.
Soma tasmia na tafsiri yake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu.
Soma kalima taiba na tafsiri yake.
La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah.
Jina la dhati ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Allah
Maana jina la Allah ni nini?
ni dhati yenye sifa zote njema na isiyo na mapungufu yoyote.
Jina gani imetajwa sana katika Qur'an tukufu?
Allah.
Tasmia ni nini?
Tasmia ni kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kabla ya kuanza kazi yoyote njema tunatakiwa kufanya nini?
Kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kuna faida gani kuisoma Bismillahir Rahmani kabla ya kuanza kazi?
Mwenyezi Mungu huleta baraka na msaada wake katika kazi hiyo.
Mwenyezi Mungu anazo sifa ngapi?
Idadi sahihi ya sifa zake anajua Mwenyezi Mungu pekee.
Sifa ngapi za Mungu zimetajwa ndani ya Qur'an tukufu?
Sifa 104.
Taja baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Arrahmani, mwingi wa rehma. Arrahim, mwingi wa ukarimu. Almalku, mfalme.
Fafanua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ni mtukufu na yeye ndiye anayesifiwa kwa kila sifa njema, na yu mbali na sifa mbaya, mwenye uwezo kabisa, muumbaji, mwenye kujua kila siri, mwenye hekima, mzima wa milele, hasinzii wala halali.
Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mwenyezi Mungu yu kila mahali, mbinguni na ardhini. Sura Al-An'am aya ya 4. Na sehemu nyingine Qur'ani inasema Mungu yupo pamoja nanyi popote mlipo.
Je, tunaweza kumuona Allah kwa macho yetu?
Hatuwezi kumwona Allah kwa macho yetu, lakini yeye hujulikana kupitia sifa zake.
Nani aliyekuumba?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba na ndiye aliyeumba kila kitu.
Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
La, Mwenyezi Mungu hana mwana wala mshirika yeyote.
Kwa nini Mwenyezi Mungu hana mwana?
Mwenyezi Mungu ni muumbaji, si kiumbe, bali mwana huzaliwa na kiumbe.
Je, Mwenyezi Mungu ni mmoja au watatu?
Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hana mshirika wala ndugu.
Dalili gani kuonyesha kuwa Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja na wa pekee. Kama miungu wangelikuwa wengi, wangeliharibu utaratibu wa dunia, kwa sababu Mungu mmoja angelitaka wakati wa mchana uwe usiku na mwingine angelitaka wakati wa usiku uwe mchana. Na lao kama miungu angelikuwa wengi, ingelazimika kuwa Mungu awe ni mhitaji wa kusaidiwa, lakini hana haja ya kusaidiwa kwa sababu yeye ana uwezo juu ya kila kitu.
Quran tukufu inasemaje juu ya uwepo wa Allah?
Basi mahala popote mgeukiapo ndipo mtaukuta uso wa Mwenyezi Mungu.
Je, Mwenyezi Mungu anaongea?
Na Mwenyezi Mungu anaongea.
Mwenyezi Mungu anaongea na nani?
Mwenyezi Mungu anaongea na wapenzi wake.
Wapenzi wake ni akina nani?
Wapenzi wake ni wanaomfuata kwa nia safi na kuzitii sawa sawa amri zake zote.
Je, sifa yake ya kuongea imekwisha baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
La, sifa yake ya kuongea haijakwisha, bali inaendelea mpaka siku ya Kiyama kama sifa zake nyingine.
Je, Mwenyezi Mungu anaweza kupokea toba?
Na Mwenyezi Mungu hupokea tauba ya watumishi wake wote.
Dalili gani kuonyesha kuwa Mungu yupo?
Kila kitu kinadhihirika kina mtengenezaji wake, na hivyo sisi tunaona kuwa ulimwengu, ardhi, jua na mwezi, miti na matunda na kadhalika, vinatupa imani ya kuwa yupo aliyeviumba na yeye ndiye Mungu.
Na dalili ya pili ni shahada ya watu wa kweli, na vitu vingine vinakubalika kwa sababu ya kushuhudiwa na watu. Kama watu wengi hawakuona mji wa London, lakini wanakubali kuwa mji wa London upo kwa sababu ya kushuhudiwa na watu. Hivi hivi watu wengi wa kweli kama mitume wameshuhudia kuwa Mungu yupo.
Toa ushahidi mkubwa kuwa Mungu yupo.
Mungu anasema kuwa uduuni astajibu lakum, ombeni nitayakubali maombi yenu. Inamaanisha Mungu yupo anayekubali maombi ya waja wake na kuwasaidia.
Mungu anapenda jambo lipi kwa waja wake?
Mwenyezi Mungu anapenda sana waja wake wamuombe sana na wamtegemee kwa kila jambo.
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa lugha gani?
Mungu anajua sana kila lugha. Tunaweza kumwomba kwa lugha yoyote ile.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituagiza kufanya nini pindi mtoto anapozaliwa?
Mtoto achukuliwe katika mikono na kusomea adhana katika sikio lake la kuume na kusomewa iqama katika sikio lake la kushoto.
Muislamu akisikia habari njema anatakiwa aseme nini?
Alhamdulillah, sifa njema zote za mhusu Allah.
Kataballahu
Mungu amekwisha andika,
la aghlibana
bila shaka nitashinda mimi na mitume wangu.
ana wa rusul inna Allaha qawiyyun aziz.
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye ushindi kamili.
Sura ya 58 aya 22 inathibitisha nini juu ya uwepo wa Allah?
Inathibitisha ushindi wake na mitume wake.
Toa ushahidi wa kuthibitisha jambo lililobainishwa katika sura ya 58 aya 22.
Tunashuhudia kuwa kila dhama mtume anapodhihiri watu hujaribu kuharibu kazi na juhudi zake kwa kila njama, lakini hushinda mtu mmoja. Inamaanisha Mungu yupo naye anamsaidia.
Eleza kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya rehema za watoto.
Mwenyezi Mungu ni mrehemevu mara 10,000 zaidi ya mama mzazi.
Eleza kauli moja maarufu ya Saidina Ahmad kuhusu Mungu.
Pepo yetu ni Mungu wetu.
Unapoingia nyumbani kwa au unapokutana na mtu yoyote unapaswa kusema nini?
Assalamu alaikum warahmatullah,
Toa tafsiri ya assalamu alaikum warahmatullahi.
amani iwe juu yenu na rehma za Allah.
Wakati gani tunaweza kumwomba Mwenyezi Mungu?
Wakati wowote tunatakiwa kumwomba Mwenyezi Mungu sawa na mahitaji yetu.
Soma dua ya kuzidisha elimu.
Rabbi zidni ilma,
Nini maana ya labi zidi ima?
Mola wangu nizidishie elimu.
Kabla ya kusema utafanya hili na lile, unatakiwa useme nini?
Insha Allah, Mungu akipenda.
Ukifanya kosa unatakiwa uombe nini?
Ninapaswa kumwomba Mungu anisamehe kwa kusema astaghfirullah rabbi min kulli dhambi wa atubu ilaihi.
Toa tafsiri ya astaghfirullahi rabbi min kulli dhambi wa atubu ilaihi.
Na muomba Mungu anisamehe kila dhambi na natubu kwake.
Ukipokea kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote unatakiwa useme nini?
Jazakumullahu khaira, Mwenyezi Mungu akulipe malipo mema.
Ukiwa unaona kitu kizuri au mandhari mazuri unapaswa useme nini?
Masha Allah, kama alivyopenda Mungu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia nini kuhusu kuanza kazi?
Tuanze kwa kutumia mkono wa kulia na kusoma bismillah.
Mkono gani utumike kusafisha pua na baada ya haja ndogo na kubwa?
Mkono wa kushoto,
Ikiwa unapata habari ya kifo au hasara fulani unatakiwa useme nini?
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun,
Nini maana ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun?
hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Nini maana ya ushirikina?
Kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni ushirikina.
Ukisema Yesu ni Mungu au kumshirikisha yoyote na Mungu, jambo hili linamfurahisha Mwenyezi Mungu?
Hapana, halimfurahishi hata kidogo kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mtu yoyote au kitu chochote. Jambo hili ni kama kumtukana matusi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye.
Tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru MUNGU yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea. Daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi MUNGU yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok MUNGU yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu MUNGU yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. MUNGU yu mmoja asiye mshirika.